Karibu mtazamaji wa EATV katika dondoo za michezo, tukupitisha viwanjani kwa yale yaliyojiri kwa asubuhi ya leo, ikiwa ni Alhamis ya Disemba 16 mwaka 2021. Mimi ni Saidi Msumi. Mzunguko wa tatu wa michuano ya FA iliendelea tena hapo jana kwa kuchezwa michezo 10 na kushuhudia hat-trick mbili zikifungwa, ambapo mchezaji wa KMC Idi Kipagwile alifunga hat-trick dhidi ya timu yake ya zamani ya Majimaji Wanalizombe katika ushindi wa magoli 4-1 katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Ilhali Yanga nao wakiadhibu klabu ya Ihefu kutoka Mbalali kwa kichapo cha magoli 4-0, huko nyota Helieta Makambo akifunga hat-trick kwenye mchezo huo. Matokeo mengine, Mtibwa Sugar akiibuka na ushindi wa magoli 7-1 dhidi ya Tunduma, Mbeya City wakiondoshwa na African Sports wana kimanumanu kwa changamoto ya mikwaju ya penalti 3-4, wakati Azam FC wakiibuka na ushindi wa magoli 4-0 dhidi ya Green Warriors. Mchezaji wa tenis raia wa Morocco Ayubu Chakran mwenye umri wa miaka 30 amefungiwa maisha kutojihusisha na mchezo huo baada ya kukutwa na hatia ya kupanga matokeo na kupokea rushwa na kulimwa faini ya dola 10,000 kutoka shirikisho la tenis duniani ATIA. Mwaka 2016 alifika mpaka nafasi ya 1098 kwa viwango vya ubora duniani. Amejumuishwa na wenzake Amina Auhad mwenye umri wa miaka 24 na Anas Chakran mwenye umri wa miaka 22 ambao wamefungiwa miaka 11 sambamba na faini ya dola 5,000. Meneja wa Liverpool Jurgen Klopp amesema hatafanya usajili wa kuziba nafasi za wachezaji wake watatu Mohamed Salah, Sadio Mane na Naby Keita ambao watakwenda kushiriki kwenye michuano ya mataifa ya Afrika AFCON nchini Cameroon. Wachezaji hao wanaweza kukosekana kwa takriban mwezi mmoja iwapo mataifa yao yatasonga mbele zaidi kwenye michuano hiyo, huku Klopp akisema anakiamini kikosi chake, huku mpaka sasa Mohamed Salah ndiye kinara wa magoli ndani ya EPL akiwa na mabao 15 huku Mane akiwa na magoli 7, huku michezo ya AFCON ikitarajiwa kuanza kutimua vumbi Januari 9 mpaka Februari 6, 2022 nchini Cameroon. Kabla ya kuendelea kupitisha viwanjani, kwanza tutoe jibu ya swali letu la jana liliuliza ni mchezaji gani aliyefunga hat-trick ndani ya msimu huu wa 2021-22 ndani ya NBC Premier League? Jibu ni kwamba mchezaji ni Jeremia Juma wa Tanzania Prison, alifunga magoli matatu dhidi ya Namungo the Southern Killers kwenye uwanja wa Nelson Mandela Sumbawanga, Rukwa. Na sasa tuchangamshe tena akili kwenye quiz yetu ya leo. Swali la leo linauliza ni kocha gani mzawa aliyewahi kuvifundisha vilabu vya Simba na Yanga? Majibu ya swali hili utayapata kesho kwenye dondoo. Tuendelee na dondoo kimataifa. Dereva wa langalanga Sir Lewis Hamilton amewaambia viongozi wake kampuni ya magari ya Mercedes kuondoa mashtaka waliopeleka katika baraza la michezo la chama cha magari duniani kuhusu kupinga ushindi wa dereva wa Red Bull Mholanzi Max Verstappen aliyeupata ndani ya Abu Dhabi Grand Prix siku ya Jumapili. Hamilton amesema hataki ubingwa wa 8 wa dunia aupate mahakamani, huku taarifa kutoka vyanzo vya ndani vikisema leo Alhamis kampuni ya Mercedes watatoa taarifa ya kuondoa mashtaka dhidi ya kampuni ya magari ya Red Bull. Washika bunduki wa Emirates, klabu ya Arsenal imepanda mpaka nafasi ya 4 kwenye msimamo wa EPL baada ya kuwafunga unganyundo wa West Ham United kwa kichapo cha magoli 2-0, magoli ya Gabriel Martinelli na Emile Smith Rowe katika mchezo wa dabi ya London katika uwanja wa Emirates, huku West Ham wakimaliza pungufu baada ya mchezaji wao Vladimir Coufal kupewa kadi nyekundu dakika 66. Matokeo mengine, Brighton walikubali kichapo nyumbani cha goli 1-0 dhidi ya Wolves, Crystal Palace ya Patrick Vieira wakitoka sare ya magoli 2-2 dhidi ya Southampton, ilhali mchezo kati ya Burnley dhidi ya Watford ukiahirishwa kutokana na uviko 19. Huku leo michezo mitatu ikichezwa baina ya Leicester City the Foxes dhidi ya Tottenham Hotspur, Chelsea watakuwa darajani kuwakabili Everton the Toffees na Liverpool wakipambana na Newcastle United the Magpies. Na sasa tugeukie upande wa touchline ambapo leo mchambuzi wetu anatupa mtazamo juu ya kustaafu kwa nyota Sergio Kun Aguero.
Bana, Sergio Kun Aguero ni gwiji. Tulimuona akiwa na Atletico Madrid, kafanya ubaya mwingi sana akiwa na Manchester City na hatimaye akahamia FC Barcelona. Pia tulikuwa tunataka kutazama atafanya kitu gani, lakini kutokana na changamoto za kiafya, ugonjwa wa moyo unamfanya Sergio Kun Aguero atangaze kustaafu kucheza soka akiwa na umri wa miaka 33 tu. Huyu tunamuita gwiji kutokana na makubwa ambayo kayafanya kwenye soka hususan kwa upande wa EPL. Na nikupe baadhi ya rekodi zake ambazo zinamheshimisha. Unajua Sergio Kun Aguero kafunga mabao 184 katika michezo 275 ya EPL akiwa na Manchester City, lakini wastani wake wa kufunga ilikuwa ni kila baada ya dakika 108, ukiwa ni wastani mzuri kuliko mchezaji Yote yule. Aguero kashinda EPL 5 akiwa na Manchester City na ndio mchezaji mwenye hat-trick nyingi, hat-trick 12 kwenye Premier League. Lakini pia anashikilia rekodi ya kufunga mabao 20 na zaidi kwa maana ya 20 plus kwenye misimu mitano mfululizo na ndio mchezaji ambaye kafunga mabao mengi ya Premier League akiwa na club moja. I say Sergio Kun Aguero ni gwiji wa EPL na tuseme tu kila laheri katika maisha yake mapya mara baada ya
Kwa leo tulokusogezeni hayo tu. Nifuate Instagram kwa jina la van_msumi. Usikose kutazama dondoo hizi za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa saa 4 na dakika 55 asubuhi. Pia usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.